Huku Mrijo CCM walikuwa wamekusanyika pale, wamekusanywa pale kama matofali. Yaani utaratibu wao ndio huo, wanakuja kuchukuliwa wanakusanywa kama matofali. Sasa leo kuna mzee mmoja anasema wa CCM, kwanza anakishukuru sana chama cha CUF. Amekitaja kijiji kiko mbali sana karibu na Kiteto huko sijui Manyara, yeye ni mjumbe. Anasema alikuwa hajawahi kufika Kondoa mjini miaka mingi sana, lakini jana amepelekewa gari, amechukuliwa kutoka huko kwenye kijiji chake mpaka Kondoa mjini kwenda kushukuriwa na Ashantu na akapewa na fulana. Sasa mzee mmoja mimi nimemwahi pale kuangalia lile fulana lina ujumbe gani. Huku mbele kuna picha ya Ashantu, si Ashantu, si Ashanti, Ashantu inaitwa kirangi. Lakini nyuma huku kuna ujumbe. Kazi inaendelea. Mimi ujumbe Mheshimiwa Mwenyekiti ndio unaonipa tabu. Hii kazi inayoendelea kwenye taifa hili kazi gani? Wametolewa huko mpaka Kondoa mjini. Yule mzee anasema anakishukuru chama cha CUF na twende tena tukafanye mkutano, manake posho aliyopata ni 15,000 15. Anasema kazi yake yote ya ujumbe wa nyumba kumi toka alipoanza mwaka 74 mpaka leo hajawahi kupata hata 100, na ndio maana anakishukuru chama cha CUF. Sasa sisi tunapata tabu sana wazee wangu. Hii kazi gani nyewe unafanya? Hii kazi ya ujumbe wanachokubadilishia wewe, wakiona bendera tu imechakaa ndio kitakachobadilishwa basi. Lakini vingine vyote vinaendelea kubakia vile vile. Unaweza ukawa na mieboebo kama yangu, maisha magumu kama ya kwangu, lakini CCM wakiona bendera imechakaa tu, kesho wanakubadilishia bendera. Kwa nini wasikubadilishie maisha yako? Walikusanya juzi kama matofali, ndugu zangu. Wanamwangalia fuko la Ashantu, sijui kila mtu sijui atatoa laki laki, sijui atatoa laki mbili, wote wamegongwa 15 15. Mzee, wanakuchukulia siku yako nzima, unakwenda wanakuzururisha. Kinachoenda kuzungumzwa pale, la mbele linapelekwa nyuma, la nyuma linapelekwa mbele. Yaani wale wamechanganyikiwa, wana badala ya kujibu hoja wanamshambulia Mheshimiwa Dunga. Na mimi nikamwambia Dunga, mheshimiwa, mwanzo ukuanza wewe. Dunga toka juzi tu baada ya kufungua pale ndio yuko na profesa. Sisi tulianza, tuliingia huku Thawi, tukaingia huko KK, tukaenda mpaka huko kwa Dero. Huko kote Ashantu tulikuwa sisi tu vijana wa profesa, wala Dunga na wenzake hawakuwepo huko. Waleteeni watu maendeleo. Mwaka 2020 tulipita barabara hii, nyewe mnaita barabara, sisi tunaita shamba tu kama mashamba mengine, kwa sababu pale mvua ikinyesha ya kutosha kabisa, ukipanda muhogo baada ya miezi mitatu unavuna, hakuna shaka. Hii sio barabara. Hawa watu ndugu zanguni wana shida. Unawakusanya wanaume kwao hawana maji, wamekuja barabara mbovu, hawana uhakika wa kula. Hayo ndio tunayoyasema miaka 63. Jibuni hoja zetu. Mliwaambia kwamba wakiwachagua mtawapa maisha yaliyokuwa bora. Leo mmewachagua maisha bora, kama ndio hayo, hayo maisha bora yenyewe yatafananaje? Kwa hivyo mzee wangu wa Pahe hapa hapa Medunga ndio nimeambiwa ndio kwao. Sisi katika chama kama chama cha ukombozi, wao wanajua waliitupa dhahabu, sisi tumeiokota tukaisafisha safisha ikarudi kwenye ubora wake. Leo Dunga ukimwangalia pale utafikiri tulikuwa naye toka wakati ule mwaka 2006. Hebu Dunga simama kwanza wakuone. Yaani kapendeza mshua kuliko mimi.
Hii imeenda kabisa.
Yaani pale watu wa CCM wanakiona hivyo, anatamani amletee shida zake, anataka na maulidi, ana hitima, mtoto wake hajaenda shule. Ndio kazi yao. Maana akipita shati anamwangalia nyuma nyuma, sijui ataniachia laki mbili, sijui laki moja. Acha unyonge kwenye maisha wewe. Watu wanakufanya mjinga kwenye nchi yako. Uzuri wa taifa hili, si ndio jamani? Sasa hivi tunachapa mikwaju, tunachapa wote. Sio akija tu CCM ni ile ile, mmejipanga mwaka huu tutaisoma. Kwani tunaisoma wote? Hivi leo nani hakumcheka mwenzake kwenye maisha haya? Yupo. Sasa siku hiyo Bagamoyo wazee wakashikilia maiki kila tukienda lakini basi kila nikaona hii sio tabu. Basi kidogo tu. Unajua CCM si watumia manyaunyao. Nikashika mchanga, bismillah Allahu akbar, pande zote nne pakafunguka mpaka tukamaliza mkutano wetu. Yule mwenye matunguli yake akaondoka, nikamwambia nenda kacheze dogoli na Kikwete wako. Huo ndio utaratibu wetu. Mimi natokea Bagamoyo, Bagamoyo ambapo ng'ombe wa Kikwete wako gorofani. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi watakuwa wanaona kama masiara. Siku moja kwenye YouTube walitupitisha hiki kipande, Kikwete alikiona kile kipande akasema, ah, Mtibuliko na kafu yake wananipiga. Yaani kaishia hapo. Ng'ombe anakaa kweli kwenye magorofa. Gorofa limekaa lina partition, lina ng'ombe. Kila eneo ng'ombe 100 na daktari, ng'ombe 100 na daktari, ng'ombe 100 ana ng'ombe wa kutosha kabisa. Ng'ombe anaangaliwa maisha yake, asubuhi kala nini, maji yake ya kunywa, anasafishiwa zizi. Hivyo madaktari wamejipanga, wanaangalia ng'ombe. Sisi madaktari wetu wako wapi?
Ukienda hospitali tu jina Miraji Mohamed 2000, kamuone daktari 5000, ingia maabara 20,000, si una ugonjwa gani? Alafu unaambiwa duka lile pale, hapo hawaulizi kadi. Toka hapa vaa guo lako la Chama cha Mapinduzi kuanzia chini mpaka juu, alafu waambie mimi nimekuja hapa hospitali nitibieni bure, mimi ndo CCM kiboko. Madaktari watakubali? Sasa nyinyi tunakwambieni huu mchezo mkali kweli kweli. Mtoto wa Mwigulu Nchemba wa miaka 15 yuko form 2 amenunuliwa V8 0 kilomita milioni 500. Wewe umekaa hapa nchi inapigwa, watakuletea maendeleo huku kwenye vumbi? Huku tutakula vumbi mpaka tutakoma. Sasa nyewe acheni wakija hapa tucheke, watuchekeshe, tucheke, tufurahi na nyimbo, maana saizi hivi wanatunga saizi. Na bahati njema Mungu mkubwa, Komba kamuondoa. Umeona bwana, sasa hivi wanatunga nyimbo za ovyo ovyo kidogo, lakini zile za Komba zilikuwa sio mchezo, hatari. Sasa ndio maana akitoka hapo Diamond, Zuchu, sijui na hatari wa. Hani chaka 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 hani. Wewe lini umemuita mkeo hani? Ndani kuna vita, aliingia kanuna, aliyetoka kanuna. Unafanya masiara. Wewe mwanamke kaa anatembea na beseni, wewe umetoka kuhangaika, wote mmechoka, hapo kitandani hakuna mawasiliano. Sasa tunayasema haya ili tujirekebishe. Sisi ni Watanzania, nchi yetu haifai kuwa hapa. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumekuja na ujumbe wa mabadiliko.